Ujinga.
Nataka ninyonge haka kamutu.
Wewe wachana na mzee.
Nataka nikanyonge haka
Mzee shida yake ni gani wewe?
Ngoja.
Huyu wewe ni wa wapi wewe?
Nikunyonge. Nikunyonge mimi.
Kisha wachana tabia zenye unafanya hizi.
Wewe unacheza nani?
Mzee piga yeye.
Eh?
Mzee piga yeye.
Eh?
Kito, niachilie.
Unanijua mimi?
Hebu
Mzee piga yeye.
Eh?
niachilie.
Wewe tutakuona.
Kito, hebu niachilie.
Unanijua mimi?
Niachilie ninyonge haka kamutu.
Nataka kuni. Unacheza nani?
Unataka sasa?
Unacheza nani?
Mzee mzee piga yeye.
Ai! Ai!
Unacheza nani?
Yeye.
Hmm?
Kito!
Unacheza nani?
Kito!
Eh?
Sikuachili.
Kito, niachilie.
Unacheza nani?
Ai!
Sikuachili.
Eh?
Ai! Kito! Kito, nishika nichapwe.
Eh?
Mzee piga yeye.
Hmm?
Umenije. Eh!
Umenizoea sana wewe.
Eh! Eh!
Mzee piga yeye.
Eh?
Eh!
Wacha nimchape huyu. Eh?
Eh!
Mzee piga hiyo matako.
Umenizoea sana. Umenizoea sana.
Matako kabisa.
Eh?
Niachilie, Kito.
Umenizoea sana.
Kito, niachilie.
Kuachili, kuachili.
Wewe.
Niachilie yule mzee ni
Nataka ushike
Wacha kucheza mimi.
mjenge.
adabu.
Nimekuja sababu nina shida kubwa sana.
Kali hapo.
My people, my people, my True K family, thank you for tuning in once again. This is Director J. Na kama kawaida huwa tuna appreciate sana for the subscription, love and support from the day one till to date. Man, hamjaituachilia. So tunashukuru sana, tuna appreciate sana. Yani kama uko hapo you feel like you're part of this family, appreciation ni kwako manzee. So the reason as to why na congratulate na appreciate sana it is because you never let us down. How am I saying this? Why am I saying this? Because first of all, one of you guys, whom I'm about to introduce just in a minute, ameweza kutusaidia sana kwa sababu kwa hii kazi yetu hatuwezi bila support yenu. Then give me a minute, give me a chance niweze kumkaribisha Mr. Nani?
Naitwa Mr. Jogona.
Mr. Jogona.
Yeah.
So Mr. Jogona here, yes, I'm doing good, eh?
How are you? Yeah.
Mr. Jogona here, unaweza toa hii ndo watu wakuone vizuri.
Yes. Yeah.
Yaka tu hivi. Yes.
Hata kama niko na kipara, wacha akione tu.
Ah, kipara iko sawa. Haina shida.
Ni ya utajiri.
So Jogona is part of True K TV. By the way, ulianza kutuwatch lini ndugu yangu?
Niko na miezi kama 2 hivi, nikamwangalia hivi na nikasikia
Ah, achana na yeye sasa. Sisi kuwatch channel yetu.
Ah,
Ulianza kutuwatch lini?
Ni kama miezi 3 hivi Inaelekea.
Miezi 3. Down the line.
Eh.
How do we operate? Tunafurahishanga, tunaelimisha watu ama according to wewe uliona aje?
Yale mambo mnafanya si kitu ya yani kuguess. Ni kitu ambayo mnaonekana mko na talent juu yake.
Tuko na talent.
Na unajua kuna watu wengine wanaenda wanajaribu lakini hawawezi.
Hawawezi.
Lakini ukiwa na talent inaonekana uko sawa.
Inaenda. Sawa. Wacha tuondokee hiyo swali, nikuulize sasa kile ambacho umeniitia hapa. Umeniambia umekuwa ukiwitness na umekuwa ukiona mwalimu akienda kwa mganga.
Huyu yule mama Kere yule.
Yeah.
Yule mama mbaya yule. Yule ni rafiki yenu na pia ni rafiki yangu.
Okay.
Na wacha nikuambie, kama unataka kufa haraka, cheza na huyo mama.
Yeah.
Anaenda kwa daktari. Wale wanajiita madaktari lakini ni wachawi.
Waganga wale wachawi wale.
Wale wachawi waganga. Anaenda huko. Na kulingana na vyenye mimi najua huyo daktari, najua ameganga watu wetu sana. Kulingana na vyenye namjua, ataua kila mtu.
Ataua kila mtu. Guys, nani huyu madamu amekuwa na a lot of powers, amekuwa na a lot of problems, zimecause a lot of families to break. And guys, this guy inboxed me ama DM'd me akaniambia, "Jay, I would like to show you something." So nikakuja one on one mpaka mahali penye ameniita na akaniambia ni hapa. Okay, actually right now cha niwaonesha. Sasa ni saa 6 inaingia. Sasa ni saa 5 na 27.
Masaa ya waganga.
Ameniambia wanaanzanga, anaendanga hapo saa 6 ya usiku. Kila sijui kila siku. Uliniambia kila siku.
Ni karibu kila siku, Yani hata vyenye anaonekana kama atakuwa mganga hata yeye.
Karibu kila siku. So Guys,
Ni kama hata anapewa training.
Anapiga training.
Pia anawaganga nyinyi.
Guys, please bear me, just pray for us. We are going there as a team. I have my team behind the camera and please just be with us. Tunaenda tunatafuta. Umeniambia tukipanda hapa juu, tukienda
Unaona tukipanda hapa.
Kwa hiyo plot.
Tukipanda hapa juu hapa kwa hii ghorofa hii.
Okay.
Utamuona.
Ni iko side ya chini.
Iko side ya chini.
So guys, that is the information ambayo nimepata, and let me tell you something. Let me tell you Maina. Let me tell you Maina, we have to do this. And please, if you haven't subscribed to this wonderful channel, please subscribe. Tutajaribu juu chini. Hata tumejaribu juu chini kutupata nini na nini na nini, tuone kama hata tutakapcha sauti zao. Although ikishindikana, tutafanya tu kenye itakuwa. We are hoping that ita work. Wakikosa kufika leo, tutakaa hapo mpaka saa 8. Unasema wanaendanga mpaka saa 8 usiku?
Mpaka saa 8. Unajua setani anaamkanga saa 9.
Saa 9.
Kwa hivyo anaweza kuwa hapo hadi saa 9.
Saa 9.
Saa 9.
Safi. So guys, please make sure you subscribe, make sure you support Mr. Njuguna.
Yes.
Manze, be blessed. Tumekushukuru sana. Twende utuoneshe. Si utakuwa na wewe?
Tutakuwa na wewe.
Sawa guys.
Lakini mimi sitaingia. Nitawaonyesha. Wewe ukigangwa, wewe ukufe.
Tuko na maombi yenu guys.
Mama, shida nini?
Samahani daktari.
Ndio nauliza tena, kuna shida ingine ama mbona umerudi tena hii masaa ya usiku?
Nimekuja sababu nina shida kubwa sana. Kubwa kabisa daktari, kubwa. Kubwa kabisa, hata mimi mwenyewe sijui nitaihandle isipokuwa ni wewe tu nisaidie. Daktari.
Songea, songea huku.
Nisonge?
Songa huku.
Nimesonga, nimesonga, nimesonga daktari.
Kali hapa. Mzimu wa babu, mzimu wa bibi, na uona umekaa pale. Mzimu wa babu, mzimu wa bibi, na uona umelala pale. Mzimu wa babu, mzimu wa bibi, na waiteni pale hapa. Mzimu wa babu, mzimu wa bibi. Naomba muweze kunifunua macho. Naomba muweze kunipa nguvu nione yasiyoonekana binadamu wa kawaida. Mzimu wa babu, mzimu wa bibi. Unaweza nieleza mbona umerudi hii masaa ya usiku?
Vizuri daktari, umeniuliza. Mimi nimekuja ni kwa sababu nina shida kubwa kabisa. Kubwa kubwa kubwa, hadi mimi mwenyewe inanitatiza, inanitingiza daktari. Dawa ambayo ulinipa wakati ule mara ya mwisho nilikuwa hapa, imeisha nguvu.
Nimefukuzwa kwa nyumba na yule mkamzee. Ameniambia hadharani amerudisha bibi yake, ameniambia watoto wake sijui mimi ndio nimewachanisha, nimefanya, anataka watoto wake warudi nyumbani. Sasa mimi nimebaki bila kitu, nimebaki tu. Sasa nimekuja
Kulingana na ujuzi wangu, ile miaka yote nimefanya hii kazi, eh? Hakujawahi tokea mtu ananiambia ati dawa yangu haijawahi fanya kazi. Ulifuata masharti nilikupea?
Nilifuata daktari, nilifuata yote, masharti yote nilifuata.
Hukufuata masharti.
Nilifuata daktari, nilifuata.
Unajua sasa unataka kupingana na mizimu lakini haukufuata masharti niliyokupatia.
Sasa nilikosea wapi? Nilikosea wapi daktari?
Haukufuata masharti.
Nilikosea wapi? Niambie mahali nilikosea, sababu mambo kwangu yameenda mlama. Mlama kabisa.
Ngoja, nilikupa pembe mbili.
Ndio.
Nikwambia pembe moja weka mkono wa kulia. Pembe moja weka mkono wa kushoto. Pembe ya mkono wa kulia chukua udongo kutoka kwa kaburi la nyanya.
Hai. Oh, hapo ndipo
Uweke kwa ile pembe. Lakini sasa ulichukua udongo yenye ilifaa weka kwa pembe ya mkono wa kulia, uliweka kwa pembe ya mkono wa kushoto.
Hey.
Eh?
Hey, I'm finished. Mganga, ona daktari, pole. Daktari.
Sasa mizimu imekasirika.
Hey.
Na mimi sijui nitajibu nini.
Ona daktari, tafadhali. Tuzungumze tu na mizimu wako. Wewe ndio tu una dawa ya, wewe ndio tu unaweza kuzungumza na wao vizuri tu. Vizuri kabisa. Daktari, nakuomba. Mimi sasa nimekuja nataka usaidizi mkubwa zaidi ya ule. Hata ingawa nilikosea ndio, niliweka kwa upembe ambayo haikufaa. Hey! Nimeisha mimi, nimekwisha. Wewe anda mzee saa hii amenifukuza. Kila kitu mimi nimenyang'anywa. Bibi ndio huyo anarudi nyumbani, watoto ndio. Hey, hapana. Oh, daktari, nakuomba tu. Zungumza na mizimu wako na jamani. Mimi nisibaki hivyo, mimi sitaki kutoka wazimu, sitatoka wazimu saa hizi kabla sijakamilisha mission yangu, lazima. Sitatoka. Mimi wazimu sitatoka. Hey, sitatoka wazimu daktari, nisaidie na kuomba. Nakuomba daktari. Nakuomba tu.
Sasa unataka nikusaidie aje sasa?
Mimi nataka hivi daktari. Asante kwa kuniuliza. Nataka hivi. Dawa strong. Unaona ile strong? Mimi najua sijawahi kundoubt.
Ndio nauliza sasa, ni usaidizi gani unataka kutoka kwa?
Ndio nakueleza. Dawa mzuri daktari. Yenye hata mimi hata sitaki sasa hivi waachane. Nataka hata kama katakuwa kamekaa chini hivi. Kaanguka na kiti mkuu karafu.
Sasa unataka kuua, si ndio?
Nataka kakufe, kakufe kabisa, kaniondokee. Huyu akitoka itirafu zote zimeniishia. Mambo itarudi kwa upande wangu mimi nakwambia. Usijalishe na watoto na huyo bibi, mimi najua mzee tu akiondoka mambo yote yamekuwa sawa daktari. Nakuomba nisaidie. Nisaidie tu daktari. Hai, nisaidie. Hai, nisaidie. Nisaidie daktari, nisaidie. Nisaidie daktari. Hai. Hai. Nisaidie daktari, nisaidie. Mimi wewe nimeangamia kabisa. Hapo sasa nimeelekea ni kama nitataka wazimu. Hai, kama nitataka wazimu mimi daktari nisaidie tu. Hai.
Wacha niongee na mzimu kwanza. Nione inasema aje.
Ndio daktari.
Mababu, mababu wote mlio majini, wote mlio makaburini, wote mlio sehemu mbalimbali, na waiteni pahali hapa. Kuna tatizo kubwa sana mama huyo amekuja nalo hapa, naomba mnisaidieni tafadhali. Mizimu, mababu zetu, naomba mnipe nguvu, naomba muweze kunisikiza, tuweze kumsaidia huyu mwanamke.
Hai. Oh.
Ngwe.
Kizunguzungu. Kizunguzungu, kizunguzungu. Hai. Hai.
Umesema unataka kuua.
Kaishe. Karas. Daktari. Kufa kabisa, kaondoke, kaende kabisa, kaniondoke. Mimi hawezi nifukuza hapo niangamishie maisha. Siwezi kubali.
Uko na mimba? Uko na mimba? Kaa chini, kaa chini, kaa chini mama, kaa chini. Tunaongea. Si umekuja msaada? Haya basi kaa chini. Kaa chini. Kaa chini, tulia. Tulia. Tulia.
Daktari, nikae.
Kaa chini.
Nikae chini.
Nimeweza kuongea na mzimu. Nimeongea na mababu. Nimeongea na roho za wale waliokufa kitambo sana. Wamenipa masharti.
Masharti?
Lakini sidhani kama utaweza kuyatimiza.
Daktari, masharti. Mara ya kwanza uliniitisha nini?
Nilikuitisha mbuzi mweupe.
Mbuzi. Ehe, si nimemleta?
Uliweza kuleta.
Ehe. Mara ya pili ukaniitisha nini daktari?
Nilikuitisha kuku mbili weusi.
Si nilileta?
Uliweza kuleta.
Sasa nini hii ngumu hivi inaweza nifanye mimi nisiweze kufanya? Sema, sema sharti. Leta sharti daktari.
Uko na mimba, lakini hiyo mimba mizimu amesema ina damu mbili.
Ha.
Na hiyo damu mbili ni damu moja.
Hey.
Hiyo damu ni damu moja. Na hiyo ndio damu itakayoweza, iko na nguvu ya kuangamiza familia au huyo mtu unayemtaka kumwangamiza.
Hey. Daktari, mtoto wangu asiwe ndio dawa. Mimi nataka mtoto wangu aishi. Nang'ang'ana hii yote nipate mali sababu yake. Wengine wote sina, nilikueleza hadithi yangu. Walienda. Nasikia hata walifurahi, walienda majuu na baba yao. Sasa huyu nikimpeana kwa ajili ya moyo moja, itakuwa nimeua mioyo miwili daktari. Sasa fanya hivi na kuomba tu. Hapana, hapana. Hii yote nafanya kwa ajili ya mtoto wangu sababu wamenikosea dhamana, wamenifukuza. Sina kitu. Natetea haki ya mwanangu. Sasa hapana, hapana daktari.
Kuishi maisha mazuri ni gharama.
Guys, tumesema tu lazima tuende tukaone bana. Lazima tuende tukaharibu.
Bana.
So katika jina la Baba la Mwana Roho Mtakatifu,
Amen.
Tendeni nikamwonyeshe.
twende. Twende. Na hapa sasa Kito, maombi yako ikuwe mingi.
No, nimeanza kuomba hata.
Eh?
Wewe usiwe na madharau ya lazima uombe haraka.
Piga prayer.
Twendeni hivi. Twende, teremka teremka.
Okay, sawa sawa mkubwa. Acha tu.
Wewe ndio unakuanga, wacha atangulie je, si uoga lakini wacha atangulie.
Eh? Haya.
Wacha.
Tuonyeshe njia bro.
Umeomba?
Ah, tumeomba bro, tumeomba. Tumeomba kimoyo moyo.
Lazima uweke maombi mbele.
Sasa hii tunaenda tumeshikilia roho. Tumeshikilia roho.
Mbona unanifikiria na umeshikilia roho?
Sawa, sawa.
Fanya hivi, unaona hapa?
Eh. Uingi wewe.
Mimi sitaingia sababu huyo madamu ataniona.
Eh. Okay.
Tufanya hivi. Unaona hii gate?
Aha.
Wewe ingia huko.
Sawa.
Hapana.
Eh. Ni hii. Sisi tumeona tuko huko juu.
Wewe Deni.
Ni hii. Sawa.
Ngoja, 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 ngoja. Twende pole pole. Acha niwamulike kwanza. Unaona? Kidogo kidogo. Unaona? Mungu wangu kai. Cheki tu. Watu wa Mungu wakokeni. Sikizani hata mababu.
Hadi mababu.
Hiyo mic umewasha. Mungu wangu. Shika hii. Tuingie, tuingie kijeshi, kijeshi. Ngoja kwanza. Inaweza kuwa imeloki. Au imeloki ukiingia kijeshi watatoroka. Au tuende pole pole. Tushike Biblia. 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 Moja iko na shida nini? Waingie. Moja iko na shida. Usijali. Twende tuna hii. Twende, twende. One, two, three. Katika jina la Yesu mshindwe, mmeshindwa.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Hey, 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 mganga.
Tulia, tulia hapa.
Sasa sisi hatuna shida na wewe, tuko na shida na huyu client wako.
Ndio nasema
Akuje. Ah ah.
Akuje.
Shida sio wewe.
Kama hautanisikia basi kitakacho kutokea dakika hii hautakuja kuamini.
Sisi katika jina la Yesu Kristo haitokei kwenda huko. Mimi si shindwe.
Wewe, wewe, wewe. Amen. Amen.
Shindwe.
Shida ni nini?
God is good all the time.
Shindwe. Mwalimu tumekuona.
Teacher tumekuona.
Mwalimu, hii ndio hii kitu unafanyaga.
Teacher tumekuona.
Shindwe. Hii hata tunazima katika jina la Yesu.
Zima hizi vitu.
Tunazima. Shindwe katika jina la Yesu.
Tuheshimiane, tuheshimiane heshima.
Shindwe. Wewe.
Teacher tumekuona.
Wewe tumekuona. So una shida kwa mganga.
Tumekuona.
Sio na wasiwasi.
Hatuna shida na wewe mwalimu.
Tumekuona.
Hatuna shida na wewe mganga. Wewe uko kwa kazi yako.
Hatuna shida na wewe.
Sasa mbona muingilie
Uko kwa kazi yako. Hatuna shida. Tuko na shida na huyu anaroga. Mbona unakubali aroge?
Mbona anaroga watu?
Mbona anakubali aroge familia wenyewe?
mimi niko kazi hapa, si ndio?
Eh? Wewe ulikuwa unajifanya wewe ni umeokoka? Eh? Alikuwa anajifanya ameokoka. Mganga, mganga kuja hapa tuongee. Kama unataka tuongee, kuja tuongee. Sisi hatuna ubaya.
Sisi hatuna ubaya na wewe.
Kuja tuongee. Sisi hatuna ubaya mganga. Njoo, njoo tuongee. Eh? Si uko kwa kazi yako, hata tunaweza kupea client. Kuja tuongee. Kuja. Hmm? Mganga njoo.
Eh.
Hmm? Mimi sipendi, sitaki usinijaribu kunipiga na hiyo kitu. Usinipige na hiyo kitu mimi. Eh? Usinipige. Mwalimu. Ni nini unafanya huku? Eh? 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 Hakuna, asijaribu kuepa mganga, usikubali aepe.
Mwalimu, nini unafanya? Mganga.
Usikubali aepe mganga. Ona, ona.
Ameenda.
Kuja, we are exposing.
Kuja.
Kuja.
Ndio huyo anaenda mbio.
Eh?
Ndio huyo anaenda mbio.
Sasa mbona uepe? Mbona uepe? Shindwa katika jina la Yesu Kristo. Shindwa kabisa.
Shindwe.
Shindwe. Hmm?
Shindwe.
Mganga, hatuna ubaya na wewe mganga.
Kumbe teacher anafanyanga hizi vitu.
Mganga. Eh? Sasa kama unaganga ama unaroga, ujue ni vibaya kuharibu familia za watu. Eh. Na sisi tunaomba na tutakuja hapa na tuko na Biblia.
Wapi kwanza mganga?
Amejificha.
Amejificha.
Amejificha huku ndani.
Mganga amejua ni kumoto.
Amejificha.
Sisi.
Hata ni kama amekimbia.
Amejificha. Je, shika hizi. Mimi hata nimeogopa huko.
Director kuja hapa.
Eh.
Kuja hapa.
Eh.
Hatutoki kwa mganga huku.
Hatutoki.
Ameepa.
Ameepa.
Ameepa kabisa.
Director tuende. Tuende, mganga amejificha.
Amejificha. Wachana tu na yeye. Tumeshaje, we just wanted to expose. Hatuna ubaya na wao. Hmm? Ni ku expose. Bora tumewa expose. Guys, we've exposed mganga. Hata hatuna shida na mganga juu waganga wako Kenya. Lakini
Kenya teacher anafanya. Si hatuna shida na mganga.
hatuna shida na mganga. Actually, na kama tume misbehave tunaomba msamaha.
Ndio huyo anachungulia huko.
Ndio ule.
Kai.
Tumefanya kazi ingine noma sana, tunaheshimu. Shukran guys for your love and support. Eh? Kito.
Eh.
Kuwa na imani. Mi nimezaliwa kwa waganga.
Wacha nijipee.
So usiogope.
Hata pia sisi Jehova Wanyonyi ako na kwetu, lakini yeye si mganga, ni muombaji wa anaitwaje?
Jema. Jema Wanyonyi.
Huyu wa Tongareni wa Yesu.
Yesu. Yes guys. Sisi hatuna ubaya, hatuna ugomvi na mtu. Sije ukasema ati nini mbaya, tuko na shida na waganga, lakini tumeitwa, tumeexpose na tumeona. Be blessed. Tukutane wakati mwingine.
Kai.